Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Baba, sisi tunaubuzano ya ilahi we Mola twakuomba we Mola we,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa Babu Haji, wa vikripu zangu, wa vitabu na masomo yangu mbalimbali. Kripu hii nimewaletea inayohusu tarasimu ya kuondosha mabalaa, mikosi, mvuto, kurudisha nyota kama imeibiwa. Asante sana. Utafanya namna gani? Kwanza kabisa tarasimu ziko nyingi, dua ziko nyingi za kufanya, na pia kuna tarasimu au dua ambazo ziko complete, ambazo zina uwezo wa kufanya kazi zote za mvuto, kufungua, kufunga na kadhalika. Lakini tarasimu hii ni mzuri sana katika upande wa kusafisha, labda kama una biashara zako zimefungika, unaweza ukasafishia tarasimu hii. Kama mwili wako sio mzuri, unataka kujisafisha, basi tengeneza tarasimu hii vizuri kabisa. Ukishamaliza kuandika tarasimu hii, weka maji ya ndimu kidogo katika kombe lako, alafu hilo kombe utatumia kwa unajipakaza. Tengeneza kombe lako kwa kutumia zafarani nyekundu, kisha unaisomea ya Allah, ya Allah, ya Allah, kisha ya Allah iwe mara 100, kisha unaisomea alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa innamal usri yusra, innamal usri yusra. Unakomea pale pale, fa innamal usri yusra, innamal usri yusra. Hakika palipo na uzito Mwenyezi Mungu atapatia wepesi, na palipo na wepesi Mwenyezi Mungu anapatia wepesi zaidi inshallah taala. Kwa hiyo utatumia kombe lako hilo ndani ya siku 7 kudeki katika biashara zako, wewe mwenyewe unajilashalashia kuoga. Pia azma hii unaweza ukaitengeneza kama azma, ukafunga kidogo, ukawa unatembea nayo katika wallet yako, unainyunyizia marashi kidogo. Ni nzuri sana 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 katika upande wa masuala ya mvuto. Tarasimu hii pia inaweza kukupa ujasiri, na kama kuna mtoto ambaye anakuwa simuelewa, haelewi shuleni, kila akisoma hivi haelewi, akifanya hivi haelewi, basi mtengenezee tarasimu hii au kombe hili, awe anatumia kunwa asubuhi, mchana na jioni. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atampa fahamu na utulivu kabisa. Inshallah tuendelee kusikiliza vipindi vya Babu Haji, tutapata mambo mengi mazuri na yenye kuweza kutupa maarifa mbalimbali. Mimi sifungi vitu, bali naweka vitu wazi, japo kuna baadhi ya waganga wananipigia simu na kusema kwa nini ninaweka vitu wazi, kwa hiyo watakosa wateja. Lakini mimi nasema kwamba hapana, kwa sababu kila mja na riziki yake, riziki aliyokupangia Mwenyezi Mungu kakupangia hiyo hiyo. Kwa hiyo na unapotoa vitu watu wakapata kufaidi au kufaidika navyo, basi hiyo ni moja ya sadaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna wasiojiweza nao uwasaidie, na kuna watu ambao wanahitaji huduma lakini hawana uwezo wowote, basi wanahitajika na wao kuweza kusaidiwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wameja sana.
na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote.